Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya mizani. Kulazimishwa kitu. Utafanya jambo kwa ushirikiano ambao utakuwa mzuri. Kukaa peke yako na kutafakari sana kitu. Utashtuliwa usingizini. Mapigo ya moyo kuwa kasi sana. Kupata zawadi au kitu usichokitarajia. Mawazo yako yanaunda ukweli. Utapanga jambo utakalolitimiza. Kupata mwaliko. Kufurahishwa. Kuchafuka sehemu bila kujua. Utakuwa kwenye kikao. Kujaribu kufanya kitu. Kuhisi maumivu chini ya kitovu. Kupokea simu kwa wasiwasi. Kusema kitu kabla hakijatokea. Baadhi yenu ujauzito kuharibika. Kujihisi miguu mizito kutembea. Kudai deni lako. Kurudisha kitu ulichokinunua sehemu. Kutaka amani na mtu fulani. Nyota ya mapacha. Utakuwa mwenye mawazo mengi. Kuna muda utajihisi hasira. Kuvumilia jambo fulani. Jambo zuri litakufikia kuhusu kazi. Kuonesha hali ya unyonge kwa mtu. Utawasiliana na mtu ambaye hujaongea naye kwa muda mrefu. Kulala ugenini. Kufanya kitu au jukumu fulani kabla hujaambiwa. Kuongezewa kitu ulichokuwa unakihitaji. Utajifunza kutokana na makosa. Kutomwamini ndugu tena au mtu fulani baada ya kufanyiwa jambo. Kumsihi mtu kitu. Nyota ya ndoo. Kuna jambo litakuwa linakuwa kwa kasi sana. Hii inaweza kuwa hata kazi yako. Kupunguza kulaumu sana au kuacha kulalamika. Kutumia cheo cha mtu ili kupata kitu. Kutafuta namna ya kujitetea. Baadhi yenu kutotamani kuwa kwenye mahusiano tena. Kupokea sana pesa, hata kama si za kwako, ila zitakuwa zenye kukufikia wewe. Utaweza kutengeneza kitu. Mapatano kwako yatakuwa yenye kutendeka sana. Kumheshimu mtu sana. Epuka kughairisha jambo mara kwa mara likiwa halina sababu ya kughairishwa. Nyota ya mshale. Kujisahihisha wewe mwenyewe kwa unayoyakosea. Mtu atajua unachomficha. Kuhitajika sehemu mara kwa mara. Kitu ulichokipanga au kuamua kitakuwa chenye faida. Kuhisi ugumu wa kitu ila utatekeleza hivyo hivyo. Kuwa makini sana na mtu mwenye mazoea ya ghafla au aliyejirudi kwako kwa haraka ya pupa. Kuna jambo anaweza kukuharibia. Kitu kuharibika kwa haraka. Kukumbukia maisha ya zamani. Kupata kidonda cha moto, yaani kinachosababishwa na moto. Epuka msongo wa mawazo, kwani unazohofisha afya yako. Kuangukiwa na kinyesi cha ndege. Nyota ya punda. Kumsikiliza mtu sana. Ukimya wako utakuwa wenye maana kubwa kwa mtu. Nafasi au uwepo wa mtu mwema kuwa karibu yako. Kwenye mahusiano wewe utakuwa chanzo cha kutofautiana na mwenza wako. Wakati wa usiku utakuwa wenye kupanga mipango ya kifedha. Utafanya kitu kwa ajili ya mtu fulani. Mtu atakuwa na nguvu sana kwako. Wachache wenu mtajihisi mpo kwenye ugumu sana. Wengine kutamani kulia. Kutokuwa na maelewano na mtu fulani. Akili yako kuchoka kwa kuwaza mambo mengi. Nyota ya Simba. Kuongea ndani ya kifua chako mara kwa mara. Mtu anaweza kukusemesha na usimuelewe kwa kuwa uko na mazungumzo ndani yako. Kufikiria vitu vibaya kama vitatendeka. Kusaidika kitu kutokana na elimu yako. Kujituma sana au hali ya ujasiri wako utafanya ufikie hatua fulani. Mtu anakuangalia kwa jicho la mbali sana kimaisha ya baadaye. Kujihisi uchovu wa mwili. Kutamani siku iishe kwa haraka. Nyota ya mashuke. Mambo muhimu utakuwa mwenye kuyakumbuka sana. Kuiombea dua familia yako. Kuongea na watoto wengi kwenye simu. Hali ya huruma kukujia moyoni mwako.
Kuna kitu unatamani ukizungumzie sana. Kujua mtu fulani hawezi kuwa mbali na wewe. Maumivu huja na kupotea. Kukataa kitu au jukumu la mtu mwingine. Kuhisi vichomi. Kumvumilia sana mtu kutokana na upendo wako. Kutuma pesa sehemu ya mbali au kwa mtu wa mbali. Aina ya kitu unachokitumia kitakukataa au kukuharibu. Nyota ya mbuzi. Utamuongoza mtu katika namna nzuri. Jambo linalohusu familia litaanza kuwa sawa. Mzazi wako atakueleza mengi. Kumwaga kitu bila kutarajia. Mtu wa karibu kuhama. Kupendezwa na njozi fulani utakayoipata. Utapanga jambo zuri lenye mjumuiko. Baadhi yenu mtapata ndoto ambayo itafanya kufikiria sana. Mgongo kuuma. Kuna kitu utahisi kinakuandama. Nyota ya ng'ombe. Watu waliokuwa karibu yako wanaweza kukuzungumzia sana. Kufanya kitu kwa makosa. Hii inaweza hata kubonyeza kwenye simu sehemu ambayo hukutarajia. Utafikiria kumjibu mtu kitu. Hisia zako kwa mtu zitakuwa na ukweli. Kuna jambo utakuwa mwenye kulifikiria ndani yako. Jihadhari na moto. Unaweza kuungua. Mafanikio ya mtu yatakupa hamasa ya kufanya kitu. Maneno yako yana ukuu sana. Unachokisema kina nguvu kubwa ya maono ya kweli. Kuna muda utashindwa kuwa sahihi kwa maamuzi yako. Utahitajika kunywa maji mengi sana ili kuimarika kiafya. Suala hili unaonekana kutolipa kipaumbele sana, hivyo jitahidi kwa hilo. Nyota ya samaki. Utapata mwangaza wa jambo lililokuwa linakupa wasiwasi. Baadhi yenu kupata tatizo la kidole kama mdudu au vinginevyo. Wakati wa jioni unaweza kupata kitu kizuri au habari njema. Kupokea simu ya mtu huku ukiwa mwenye kujiuliza maswali ndani yako. Utakuwa mwenye kujaribu nguo nyingi ulizokuwa nazo. Kutaka kufanya kitu kitakachofanya uwe bora. Paka kulia mbele yako. Ikiwa anapita tu au baada ya kumuona. Anakupa ujumbe kuhusu mtu wa karibu. Nyota ya kaa. Kufanya maamuzi sahihi. Kutuma ujumbe na kuufuta. Mtu kupenda sana kuwa karibu yako. Kwa baadhi yenu utakuwa mwenye hisia zenye kiza, yaani kwa kuhisi kitu ambacho hujui ukweli wake. Watu tofauti kupenda sana kukaa nyuma yako au kukushika begani. Unajulishwa uko katika namna ya kuinamishwa ili usiweze kufikia hatua fulani maishani mwako. Utahisi kitu. Kushtuka moyo. Kusikia mtu akisonya kwa ukali sana ambao utakushtua. Mtu fulani atakuwa mwenye chuki na wewe. Wivu, chuki zipo upande wako. Utalijua hilo baada ya kuona hali wanazokuoneshea watu. Kuchoka na safari. Utapanda usafiri mbovu. Unaweza kujihisi wasiwasi pia. Mate kujaa sana mdomoni. Mtu atakuwa anaongea kwa sauti kubwa yenye kukukera. Siku chache zijazo kuna mapokeo au taarifa muhimu utakayoipata. Nguo kuchanika. Nyota ya nge. Mipango ya muda mrefu inafanyiwa kazi. Utakuwa mwenye umakini na mambo ya siri. Kuhisi majuto ndani yako. Kuhisi joto sana. Kuhisi kama hali ya moto kifuani. Kupunguza wivu kidogo kwa mpendwa wako. Kujivunia kitu. Utafanya kitu muhimu au bora. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.